Mimi kwa jina naitwa Michael, ni mpanda mlima. Kama nikitaka kumchukua mtu aende mlimani, moja, aanze kukata kitambulisho, aanze kukata kitambulisho. Mbili, awe na viatu vya mlima. Tatu, awe na nguo za mvua. Nne, awe na mattress, sleeping begi, pia na sweta za baridi. Saba, awe na kibuyu cha kunywa maji. Maanake kuna mahali ambapo utafika hakutakuwa na mtaro wa kuchota maji. Kwa hiyo utafika mahali utachukua kile kibuyu utakuwa unakunywa maji. Tisa, unapotoka nyumbani unatakiwa uwe na ununue makomeo ya kula ukishafika kempu au njiani. Maanake huwezi kutegemea chakula cha kwenye kempu, huwezi kutegemea kula chakula cha kwenye kempu. 10, unapopanda mlima unatakiwa usiwe unapumzika pumzika njiani, upumzike mara moja tu. Baada ukishazoea, mara ya kwanza utakapopanda lazima utakuwa kidogo hujafahamu kempu mahali iliko, lazima itakupa shida. Kwa hiyo ina maana utakuwa na pumzika pumzika, haitatakiwa ile unatakiwa, yani unavyopanda upumzike mara moja ndipo uende. Lingine unatakiwa unavyopanda usile karanga njiani, usile karanga njiani kitu chochote, labda ule kidogo tu hivi na maji nguchu kidogo.
Shangapi?
Kwa mtalii mmoja anaweza nikampandisha kwa 300,000.
Nataka kuniambia kuna watu wanategemea hii kazi kumpandisha.
Hapana, hapana. Hii kazi inaendana na kila msimu. Kwa mfano hii kazi mwisho mwezi huu wa tatu, mwezi huu wa tatu ndio mwisho wa kazi. Labda kuanzia mwezi wa nne ni kazi moja tu low season, ambapo kazi inaanzaga kuanzia mwezi wa sita zinaanza kuchanganya mpaka mwezi wa 12 na kuendelea, mwisho mwezi wa tatu mwaka kesho. Mwaka kesho ndo kazi zinakata tena.
Kwenye mlima umesema kuna magaidi, alafu kuna mgumu.
Ndio.
Hebu niambie mgumu na guide wana tofauti gani?
Mgumu na guide ni wana tofauti. Guide ni mtu ambaye amesomea, ambaye anapandisha watalii mlimani, ndo anayeongea na watalii. Guide ambaye huyo ndo anayelipwa hela kuanzia 300,000, ambaye ni mgeni atampa ile asante, na mgumu atapewa asante jinsi mwenye mgeni jinsi atakavyokuwa amejisikia kumpa asante dola yake.
Labda kwenye hii kazi umefaidika nini katika tangu uanze kupanda milima?
Kwenye hii kazi ambayo kitu ambacho ninachofaidika mimi ambacho ninachokipenda, kwanza moja, ukiangalia ofisini kule mshahara ni 15,000. Mshahara ni 15,000. Sasa kama mmeenda kazi siku 7, unapiga 15,000 mara 7. Kitu sisi ambacho tunachofaidika kule kwa wagumu au tukisema mapota ni ile asante ya mgeni, tip, inaitwa tipu au mbonika. Ndio kitu kinachotufanya tunapanda kule. Kwa hiyo ina maana utakavyopanda kule juu, ukishuka mgeni anaweza akakupa dola 60 ambayo sawa na 133,000. Ukichanganya na mshahara 200,000 ndani ya siku 7. Au mgeni mwenyewe anaweza akaamua kwamba mnapanda kazi siku 7, lakini mkifika kule juu labda mvua labda kama kipindi hiki kimenyesha, inabadilishwa. Mgeni anasema bana, tunaenda siku 6, mnaruka kituo. Kuna vituo unaweza kama kuna vituo mnavyoenda Kituo cha kwanza labda mnakiruka, badala ya kufanya siku 7 mnaenda 6. Unakiruka kile kituo unaenda kituo kingine ambayo ni siku 6. Kwa hiyo utakaposhuka huku unajikuta una tipu ile ya mgeni aliyekupa, una mshahara mzuri. Kwa mfano kama mimi leo nilivyoshuka, nimeshuka na 200,000 siku 6, na ile hela kama ni kazi ni siku 7 mliambiwa, mkaruka kituo mkaenda siku 6, mshahara pale ofisini ni ule ule, haubadiliki. Hata kama mgeni kama ilikuwa kazi ina siku 7, mgeni akabadilisha akafanya siku 6, kule ofisini mtalipwa kama kawaida siku 7. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nimeshuka leo, nimeshuka na hela yangu 200,000 ndani ya siku 6.